Urusi imeanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu ya nishati nchini Ukraine, hali ambayo imezua wasiwasi mkubwa kwa wananchi na serikali. Waziri wa nishati wa Ukraine, Herman Halushchenko, amesema mashambulizi haya yameathiri maeneo mbalimbali nchini humo na kusababisha kukatwa kwa umeme kwa dharura. Halushchenko pia amewasihi raia kutafuta hifadhi salama kwa sababu ya hatari inayoongezeka. Katika siku za hivi karibuni, mamlaka za Ukraine zimeripoti mashambulizi ya anga takriban 1500 kutoka kwa vikosi vya Urusi. Mashambulizi haya yameelekezwa kwenye maeneo karibu nusu ya mikoa ya Ukraine, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa Urusi kudhoofisha uwezo wa kiuchumi na kiusalama wa Ukraine kwa kulenga miundombinu ya nishati. Mashambulizi haya yanajumuisha makombora ya masafa marefu ambayo yanaelekezwa kwenye mitambo ya umeme na vituo vya usambazaji wa nishati, drones za kivita zinazotumiwa kwa wingi kutekeleza mashambulizi ya usiku na kuharibu vifaa vya nishati muhimu, makombora ya hypersonic ambayo yanaripotiwa kuwa na kasi na uwezo wa kushinda mifumo mingi ya ulinzi wa anga ya nchi ya Ukraine. Sehemu nyingi za Ukraine zimeripoti kukatika kwa umeme, hali inayozorotesha maisha ya kila siku na huduma muhimu kama hospitali, usafiri wa umma na viwanda. Emergency power outages zimetangazwa katika miji mikubwa kama Kiev, Lviv na Odessa. Kukatika kwa umeme kumekwamisha mifumo ya usambazaji wa maji safi na joto, hasa wakati huu wa msimu wa baridi kali. Raia wanahimizwa kuhifadhi maji na kutumia vyanzo mbadala vya joto. Maelfu ya watu wamelazimika kukimbilia hifadhi za chini ya ardhi, yani bunkers, kutokana na hofu ya mashambulizi mapya. Shirika la Umoja wa Mataifa linakadiria kuwa mashambulizi haya yanaweza kuongeza idadi ya wakimbizi wa ndani. Serikali ya Ukraine imelaani mashambulizi haya ikiyaita uhalifu wa kivita unaolenga maisha ya raia. Rais huyo amesema kuwa lengo la Urusi ni kuwakatisha tamaa raia wa Ukraine, kudhoofisha maadili ya kijeshi ya nchi hiyo pamoja na kuwalazimisha kukubali masharti ya Moscow kwenye mazungumzo ya amani. Wakati huo huo, Ukraine inaendelea kutumia mifumo ya ulinzi wa anga inayopatikana ikiwemo msaada kutoka kwa washirika wa Magharibi kama Marekani na NATO. Hata hivyo, mamlaka zinakiri kuwa mifumo ya sasa haitoshi kushughulikia wimbi la mashambulizi kutoka Urusi. Umoja wa Ulaya na Marekani wameahidi msaada zaidi wa kijeshi na kiufundi kama mifumo ya ulinzi wa anga na jenereta za dharura kwa Ukraine. Miongoni mwa msaada mpya uliotangazwa ni pamoja na mfumo wa Patriot na NASAMS unaoweza kuzuia makombora ya masafa marefu. Serikali ya Moscow imekataa lawama za kushambulia raia, ikisisitiza kuwa inalenga tu maeneo ya kijeshi na miundombinu muhimu kwa usalama wa kiutawala. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameeleza wasiwasi mkubwa kuhusu hali hii ya kibinadamu nchini Ukraine, akitaka kusitishwa kwa mashambulizi haya mara moja. Mashambulizi haya yanaonyesha kuendelea kwa vita kali kati ya Urusi na Ukraine, huku miundombinu ya nishati ikigeuka kuwa uwanja mpya wa mapambano. Ikiwa hali hii itaendelea hivi, dunia inatarajia ongezeko la janga la kibinadamu na mvutano zaidi wa kijeshi. Wakati huu ni muhimu kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati kwa msaada wa haraka na kutafuta suluhisho la kudumu kwa mgogoro huu.